Na nia hiyo. Mimi nilimwambia tu kwa oa mwanangu, hii wimbo uko hivi na hivi na hivi, lakini yeye alinielewa makosa, aliona kama nimemunderestimate. Na hizo ndio vitu nakwambia, feelings, ukiweka feelings katika game, feelings katika kazi, hayo mambo yanaibuka. Lakini sikuwa na nia ya kumfanya hisi kwamba ni mdogo ama hajiwezi.
Stori za burudani.
Na tunaangazia stori za burudani pia kiundani kabisa. Umemsikia Otile Brown ameweza kuweka wazi kwamba ishu nzima yeye kumweza kumwandikia Susumila kazi na kumwambia aimbe style fulani haikuwa ni malengo kwamba amemu underestimate, lakini cha msingi ni kwamba right now kikubwa ambacho kinakwenda kufanyika ni kwamba wacha ni mtafute kwanza mkali ambaye anajulikana kama Susumila, huyu jamaa aweze kutuweka wazi ishu nzima yeye kati yeye na mkali ambaye anajulikana kama Otile Brown ilikuwa kuwaje. So kesi.
Halo,
Yes, Susumila, mambo vipi mzee baba?
niambie. Poa sana, vipi?
Fresh kabisa, unaongea na Rama K.
Niambie bana.
Inakuwa fresh kabisa. Susumila, kwanza kabla sijaenda mbali, kuna ishu moja kubwa ambayo nilikuwa nataka nijue kutoka kwako. Kuna ishu ambayo ilitokea kati yako na Otile Brown kwamba huyu jamaa alikuwa amekutaka kwenye collabo ya nyimbo yake, alafu ikasemekana kwamba huyu jamaa alikuwa ameandika kila kitu, alafu akakuwa ni kama alikuwa anakuelekeza jinsi ya kufanya, alafu ukapotezea ukakataa kufanya hiyo collabo, haikutoka kabisa. Kiundani kabisa ishu ilikuwaje?
Kwanza ni issue I think iko like 2-3 years ago ilitokezea and yes, alinifuata na ule alikuwa manager yake, ile producer yake wa zamani, wakaniongelesha, but nika feel like unajua umenifuata mimi, umenijua kupitia style yangu ya muziki na uandishi wangu, unaelewa?
Okay. Okay. Aha. Mhm. Okay. Aha.
So huwezi ni taka kwenye collabo yako alafu utake niimbe kama wewe ama niimbe vile unavyotaka wewe.
Mhm. Okay.
Unaelewa? Kwa sababu ukiniita kwenye collabo nipatie uhuru, uhuru wangu nijaribu kujiexpress vile huwa nimejiexpress, kwa sababu kama sio hivyo haungenijua.
Mhm. Au aha.
Unaona? Yeah, so mi nikasema kama ni hivyo haitawezekana na tukaachana nayo biashara.
Mhm. So mwisho wa siku collabo haikuwahi kutoka kabisa kabisa.
Yeah.